Akizungumza katika hafla mashindano makuu kanda Bububu, Amiri wa kuhifadhisha Qur'ani kanda ya Zanzibar Mwalimu Suleiman Omar Ahmad amesema endapo mzazi atamshajihisha mtoto wake katika mambo ya heri, ataweza kuinusuru jamii na mambo maovu. Mwalimu Suleiman amesema azma ya Uislamu kufikia lengo la kuwa kila mtu aweze kuhifadhi kitabu kitukufu miaka ya mbele ili kukinusuru kitabu hicho.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuiona hii Qur'ani inasomwa kama vile ilivyoteremshwa, si kitabu cha kusomwa ndivyo sivyo, hata kisomwe sawa sawa. Na hatusemi hivi sasa kwamba kisomwe, kinasomwa sawa sawa, lakini kitazidi zaidi kusomeshwa vizuri watakapokuwa tayari hawa vijana tayari wao ndo mababa ndo mamama, basi watawasikiliza vizuri zaidi watoto wao katika hali ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atairidhia kwamba sasa kitabu chake kinasomwa kama anavyotaka mwenyewe.
Naye amiri mkuu wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar kanda Bububu, Maalim Daudi Sharifu Omar amesema jumuiya hiyo bado inakabiliwa na matatizo ya mashirikiano madogo kati ya walimu, wazazi na walezi, jambo ambalo linarudisha nyuma katika kuendeleza mambo ya heri.
Mara nyingi mashirikiano ya wazazi inakuwa ni ndogo sana, mashirikiano yao inakuwa ni madogo sana kiasi kwamba hizi nguzo mbili haziwezi zikafanya kazi peke yake pasina na nguzo ya tatu. Lakini kwa jitihada ambayo tunakwenda nayo, basi tunawafanya wazazi na wao kuwavuta, ingawaje wao walikuwa hawataki wavutwe, bali waje wenye wao, kwa sababu kuona watoto wanafanya kitu cha heri ilikuwa nao wakimbilio katika hilo. Lakini tunajitahidi hivyo hivyo, na wengine wanatupokea na mnaona matokeo kama haya. Basi haya yote yanapatikana kutokana na mashirikiano kati ya wazazi, walimu na wanafunzi.
Katika mashindano hayo, juzuu ya kwanza hadi 15 zimeshindaniwa, ambapo katika juzu 15 mshindi wa mwanzo ni Abdallah Said Saidi na juzuu ya 7 ni Nasria Haji. Wote wamezawadiwa zawadi na fedha taslim pamoja na misahafu. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.